Na unajua huyo jamaa ni Mrwanda.
Ni Mrwanda.
Ni Mrwanda, si kuna venye transaction fulani tulifanya hapo.
Mimi sikuwa nimemjua. Eh, eh,
Nikafanya transaction nyingine hapo, nikaona jina nyingine hapo ya Kirwanda, ni Mrwanda huyo jamaa.
eh, eh.
Nikamuuliza wewe ni Mrwanda bwana? Jamaa amekuja mpaka Nairobi, anakuja na anakujaga hizo competition kama zote.
Sijai, maybe nimemwona nikamuignore.
Mapush up unasikia
Unajua sasa sisi ikifika ni kwa cardio sisi tutapotelea. Sasa ikifika ni kwa challenge za chuma tutaingia. Aje utaenda hiyo mbinguni. Au kwa jua?
Sasa unaonanga wanawake venye wanajiachilia.
Mm.
Mwanamke at 20s, at 19 to 25 mwanamke uko sawa kabisa, shape iko fit.
Mm. Mm. Iko sawa.
Lakini akifika 25 to kuendelea mbele amejiachilia kabisa.
Twende huko 30 40 kabisa.
Demu ni mdogo lakini ana mashavu kama ni, yani haonekani kama demu tena.
Eh,
Yaani mpaka akivaa trouser anakaa shapeless, lakini anasema eti hawezi train.
eh, eh. Na ukimwambia ukweli inamuuma.
Anaona una body shaming siku hii.
Eh. Tuna body shame. Mimi siku hizi mimi naambia.
Yeah.
Eh.
Sasa ndo hivyo sasa bwana. Unaona sasa mkono zangu hizi.
Eh.
Mkono zangu zimepiga tu boki zimeisha tu.
Leo tuko na Abah Di Soldier mwenyewe.
Sasa hii
Eh.
mkono zangu zimekuwa zikitrain aerobics tu.
Eh.
Aerobics tu. Aerobics.
Unajua sasa aerobics na
Na unajua sasa ukipiga ukiona zile gloves sana, alafu unavuta vuta hizo mangumi sana, ni kuisha unaishaga hapo.
Unaenda ukiisha. Unajua sasa hiyo ni kama cardio, hiyo ni cardio.
Kuisha unaishaga hapo. Na unakaa tu watu wanashindwa huyu jamaa anakulaga chuma lakini simuonangi akijaa.
Huyu jamaa si alikuwa anapiga chuma kwani?
Kwani shida yake ni nini?
Kumbe uko pale.
Wala yeye ni mgonjwa. Kumbe ukiingia pale aerobics, ukiingia pale boki ni aerobics.
Boki ni aerobics.
Boki ni aerobics maanake kuna venye mnaenda mkisquat squat, mnaenda mkisquat squat, mna change nini nyingine, design nyingine ya training.
Yaani vitu mingi za kuruka ruka hapo.
Ambapo kuna jamaa mwingine hapo anainuanga chuma. Aliendaga hiyo training siku moja akapotea. Sijui kwa nini mnaogopaga hiyo training.
Mimi ikifika ni hapo kwa cardio, naye mimi siwezi kudanganya.
Jamaa.
Hata wenye training nao huku cardio wanajuanga nawapea kidogo kidogo, mimi naketi chini. Sijui unajua kuna kwanga na hii myth watu wanasemanga ukipiga cardio sana uta lose muscle mass.
Utaluzi. Jamaa anaogopaga.
In which ni ukweli uta lose muscle mass.
Jamaa anaogopaga mbaya sana. Unakuta jamaa amekuja siku moja. Siku ya pili anafunga simu.
Sasa unaona mimi hata mimi by the way siwezi kudanganya.
Na anasema hata anataka kujua boki.
Ukaniitia
Lakini ukimwambia, mimi nataka nikuje direct tu nijifundishe tu mangumi. Lakini huwezi kufundisha mangumi kama hujajifundisha cardio nini na nini, a lot of aerobics, lazima ukuwe na ile endurance ile unaona kabisa.
Kama hujajifunza nini cardio, unajua sasa hiyo lazima ukuwe tena na gas. Na ndio maana unaonanga hata watu wengi hawananga gas, watu wa bigi hawananga gas juu ya hiyo cardio.
Ndio maana lazima ubuild hiyo gas mbaya sana.
Lazima ubuild na ndio kukimbia asubuhi, kufanya nini, kuruka ruka, kuruka kamba.
Unaona yule jamaa alikuwa anaitwa nani yule jamaa?
Jackson wanaitangwa Jackson. Ule mbigi.
Aliquit katikati.
Ule mbigi.
Ana mkono mkubwa. Ama yule jamaa mwenye walikuwa anapiga push ups. Nakumbuka yule jamaa alikuwa anapiga push ups.
Mgani?
Si kila mtu aliquit. Kila mtu mwenye mwili pale aliquit.
Kila yenyewe nimekumbuka kila mtu mwenye mwili amekuwa.
Kila mtu mwenye mwili pale aliquit, akaacha yule kijana. Kale kijana akakuwa na mwili kabisa, hakina mkono.
Akana mwili.
Nikapiga picha, akana mwili, akana mkono, lakini na unajua yule jamaa ni Mrwanda.
Ni Mrwanda.
Ni Mrwanda, si kuna venye transaction fulani tulifanya hapo.
Mimi sikuwa nimemjua.
Nikafanya transaction nyingine hapo, nikaona jina nyingine hapo ya Kirwanda, ni Mrwanda huyo jamaa. Nikamuuliza wewe ni Mrwanda bwana? Jamaa amekuja mpaka Nairobi, anakuja na anakujaga hizo competition kama zote.
Sijai, maybe nimemuona nikamuignore.
Mapush up unasikia
Unajua sasa sisi ikifika ni kwa cardio sisi tutapotelea. Sasa ikifika ni kwa challenge za chuma tutaingia.
Yeye anasemanga mapush up yeye ndo anachukuaga hapa Nairobi. Nairobi mzima.
Ayo,
Na anapigaga mpaka watu wenye mikono kubwa kubwa.
Ai basi unajua endurance ako nayo.
Juu unajua amejifundisha ya endurance bana.
Endurance basi ako nayo.
Alafu ilikuwa hiyo push up unapiga mbili una hold.
Na unajua ya hold si mchezo.
Unaona yeye jamaa anaongea almost 1 minute.
Una hold. So unaona hiyo ilikuwa inatatiza jamaa, jamaa zikaanza zinaanza kutulia. Ukianza kujipandisha hivi inakataa.
Unajua hizo za kuhold, hizo push up, hizo nazo zinakuanga ni zingine moto. Hapo una testingi endurance, gas pia na ile nini ya kuhold. Unajua sasa ukipiga ni kama hapa kwa weight. Ukisema tunapiga weight bench press una hold hapo juu, hiyo na haiwezi.
Na kuna kuresist na
Na kuresist iko. Kwetu si una resist, but unajua na resist kama imerudi juu.
Una feel the weight.
Una feel the weight. Si una resist kama imerudi juu. Lakini unaambia ni resist, alafu ikifika juu ni hold. Hiyo haiwezi. Hiyo na haiwezi. Sababu si hatujatrainia hiyo. Lakini sasa wale wa push up, push up unaona unaenda chini, una hold.
Unapiga tano, wewe jamaa anaongea 1 minute.
Alafu una hold, alafu tena unarudi juu. Hiyo na
Akiongea 1 minute mnaanza tena ta ta ta. Anaongea tena 1 minute tena.
Alafu tena
Unajua vipi nini na nini na nini na nini. Ana advertise vitu hapo.
Unajua sasa Hizo matetemeka tu hivi mikono.
Jamaa zilikuwa zimeisha. Hiyo si mchezo bro. Hiyo ilikuwa si mchezo.
Hapo kwa nini? Hapo kwa wenye tuna build nini? Bodybuilding na hao wengine sema kama watu wa calisthenics. Hiyo ni kitu tofauti sana.
Kuna
Calisthenics anaweza kuja kupigia hapa ma pull ups, ma push ups, ma nini mbaya sana, na hata wewe ukijaribu kama bodybuilder itakushinda.
push ups mingi Itakushinda.
Na wewe ukienda mtu wa calisthenics huku kwa weightlifting unapata hata yeye mwenyewe anamshinda.
Na ningependa sana hizo challenges kweli. Hizo challenge za msee wa calisthenics ashindane na bodybuilder, msee wa bodybuilder ashindane na msee hata wa taekwondo.
Na bodybuilding. Hiyo
Yaani kwa hizo matraining waende kwa hizo matraining za kujichallenge.
Waende, Za kujichallenge. Hiyo yenyewe lazima tuibuild.
101. 101. Hiyo inakuwa challenge nyingine fiti.
Ni challenge, alafu unajua inaleta fitness
Niliona kwa YouTube kwa wasee wengine hapo wa Australia.
Alafu unajua hizo mambo hizo za hizo ma challenge zinaletanga hiyo community inakuwa community moja. So siku kama wewe ni wa taekwondo, kuwe ni taekwondo peke yako, watu unaacha watu wa bodybuilding.
Community moja.
Kama wewe ni wa bodybuilding na wewe usifikirie bodybuilding peke
Kuna venye una build gas yako, kuna venye una build gas yako itakusaidia pale kwa ring.
Alafu unajua sasa cardio ya siku moja haiwezi kukosa.
Haiwezi kuaffect.
Haiwezi kuaffect. Usi unaenda tu unapiga kama venye leo umekuja ukapiga weight.
Mimi nimemaliza vibaya sana. Mimi nimemaliza vibaya. Unajua mimi gym na they train for one month. Gym ile chuma ile serious mpaka nikaleta mkono. Lakini hizo 2 months zingine nikaenda macardio, jamaa zikaniita, jamaa zikaniita ita hapo bwana, tuka jump rope.
Unaenda cardio, unaruka ruka. Na unajua sasa hizo huwezi ukalift chuma.
Na hivyo huwezi ukalift juu.
Hauwezi ukalift.
Ukimaliza hapo ni miezi kama 2. Ukirudi tena kwa chuma unaanza tena. Unaona?
Sasa unaona. Na chuma inatakanga consistency. Unaenda ukiendelea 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 ukiendelea.
Consistency. Na mimi sinanga chuma consistency. Sinanga chuma consistency. Alafu mazee chuma inataka food.
Chuma nayo inatakanga food.
Mimi nikiangalia pale nikiona food hamna, nasema chuma hapana. Wacha ningojee food ikuje vizuri, pesa ikuje vizuri.
Mimi naambianga watu, hata mimi hapo kwa food. Si ati napatanga kila saa.
Ndio.
Mimi uzuri wa mwili yangu ni genetic. Sasa hapo ndo mimi hukulia bahati. Naweza kula kama one meal ama two meals a day.
So kwa hiyo alafu mimi sinanga rest. Unaona ile
Na mimi na rest nao niko nayo.
rest ya kusema yani rest, tuseme nikisema ni kurest unajikuta nimeshift tuseme kwa boki.
Sasa unaona lazima uperfect kwa boki.
Nikisema nataka kurest kidogo unaona nimeshift kwa stunts, flips and tricking na nini vitu kama hizo.
Kickboxing. Lazima uperfect kick gainer, gainers.
Unaona? So ile siku narudi kwa gym, narudi kwa gym, tuseme ni nimerudi one month. Nimetrain ndio nimeleta mkono, alafu nimeshift tena. Unaona sasa hiyo? Sasa hiyo inanikulaga sana.
So hiyo kumultitask unapata ni ngumu, ni ngumu kabisa. Hiyo multitasking by the way ni ngumu sana.
Lakini sasa hivi nimeona nimeingie Monster Gym nipige continuous kama miezi kama 2.
Ya, hiyo nayo.
Before tuende hiyo nini event iko hapo sijui Mkosi sijui ni wapi.
Alafu Hiyo ya Mr 001 hiyo ni ya bodybuilding.
Nitakuwa nimeleta mwili at least nimeanza kujigonga gonga kifua kidogo.
Itakuwa cost. Si ndio? Unajua wewe ukienda hata pale kufilm, ukifilm wale watu pale hivyo. Hiyo nayo hapo unaenda kuwatesa vibaya sana. Ukifilm nimeona majamaa wengi watu wenye wamefilm hizo vitu, unaona jamaa ameshika kamera, bicep ndio hiyo imetokea na ni kamera ameshika. Wewe within 2 months hapo ukiwa master.
Uliona pale 90% ya msee, kila msee alikuwa ameinua chuma.
Mwenye hakuna mwenye wote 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 wote.
Hata wale makameraman wenyewe walikuwa wameinua chuma vibaya sana.
Kuna cameraman the best yangu, kuna cameraman best yangu anaita, sijui nimemsahau jina.
Hakuna mtu alikuwa muwiki hapo. Organizer mwenyewe ukimwangalia chuma.
Ana record nani hizi video za Gachau.
Huyo jamaa mwenye anafanya kuchukua hizo mataya kurudisha hivi ameinua chuma.
Angalia mkono.
Wala jamaa anaangalia pale mafans wenyewe ni chuma. So unakuta una challenge, unasema mimi kumbe nilikuwa na John yangu huruma tu.
Mafans wenyewe ni chuma. Unasema kama cameraman ako hivi, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama cameraman ako hivyo, wewe ni nani?
Wewe ni nani? Alafu unajua wewe ukiwa una lifting hapo kwa hiyo gym yako, unajionanga wewe ndo mnoma.
Wewe ndio mnoma kabisa.
Alafu unaona wewe ndo unateseka maisha yani kweli.
Ah, sasa
Yaani mimi najitesa sawa na wanakula raha huko, mimi najitesa tesa kwenye chuma hivi. Unakuta wewe ndo umejenga busy vizuri.
Si ndio?
Wale wengine wana waste life yao.
Wengine by the way ni kama 90% ya watu wanajiwaste. Mbaya sana. Alafu
So wewe at least wewe una spend 2 hours ukitrain hapo umejiweka busy.
Alafu naangalianga wasee wengi wanakujanga na ma negative comments kwa maybe TikTok kama mahali popote ati oh, mimi siwezi enda ati gym ni fure, tutanunua bunduki. Wenye unaangalianga wanasema atanunua bunduki, pesa hata hawana.
Acha nikwambie kitu moja. Mtu anaweza kuwa mtu anakwambia vibaya kuhusu tuseme alcohol. Wewe unakunywa pombe utakufa mapema, unakufa mapema. Ile alcohol una avoid, lakini kuna kitu imekuaddict ambapo inakuua. Unakuta una avoid ndio hiyo alcohol, lakini pale unakimbizana na kila mwanamke. Unaona kuna kitu inakuwa. So kila mtu ako na kitu inamuua pole pole.
Kila mtu ako na pole pole tu, pole pole tu.
Ukisema huyu jamaa na anakulanga ma steroids na nini, anatumia madawa nini na nini, lakini wewe huko kuna addiction yenye uko nayo, tuseme unafanyanga peke yako, tuseme kuvuta bangi, kukunywa pombe. So kila mtu ako na kitu yake, kuna kitu yake yenye inamkulaga pole pole.
Na hiyo kitu inakuja pole pole. Inamkulanga pole pole.
So ni kama uko na kitu hapa kwa jicho, lakini unacheka mwenzako. Ah, angalia jamaa. Angalia jamaa kuna kitu kingine kwa macho, lakini wewe hujajiangalia.
Na wewe hujajiangalia.
Ndivyo.
Wanasemanga nyani haoni kundule. Na ndio hiyo sasa.
So ni hivyo, yani unacheka shida ya mwenzako ambapo iko kwako. So ile kitu unaona mwenzako anafanya, achana naye afanye.
Achana naye. Haujui mahali in the next 2 years atakuwa.
Achana naye, hiyo ndio addiction yake. Unajua hiyo ndio addiction yake.
Hiyo ndio addiction.
So wewe unataka ufanye addiction yako huko secretly, lakini hutaki mwenzako afanye addiction yake.
Wewe uko na yako. Afanye yake. Na yake kwanza inaonekana ni kitu ina make sense.
Unaona? Yeah.
Unaona?
So wewe labda yako ni kuibia wasee na kufanya frauding huko, si unafanya secretly ndio, lakini inakuua polepole.
Inakuwa tu mdogo mdogo tu. Na wewe ndio huyo uko hapo, na wewe ndio huyo uko hapo kwa comments.
Kudanganya danganya wenzako na nini?
Unasema hey, mimi siwezi enda nikajienda gym.
Unajaji mwenzako ambapo ni kitu iko kwako.
Ati mwili mpya tutapewa mbinguni. Uko sure aje utaenda hiyo mbinguni? Au uko sure?
Sasa unaonanga wanawake venye wanajiachilia. Mwanamke at 20s, at 19 to 25, mwanamke uko sawa kabisa, shape iko fiti.
Iko sawa.
Lakini akifika 25 to kuendelea mbele amejiachilia kabisa.
Kwenda huko 30 40 kabisa.
Demu ni mdogo lakini ana mashavu kama ni, yani haonekani kama demu tena. Yani mpaka akivaa trouser anakaa shapeless, lakini anasema eti hawezi train.
Na ukimwambia ukweli inamuuma.
Anaona una body shaming siku hii.
Tuna body shame. Mimi siku hizi mimi naambianga hata mwenye hapa Monster Fitness anakuambianga ukweli. Kama umenona umenona.
Umeona?
Na nini imefanya unone? Ndio hiyo. Fanya aje?
Ni kukua idle, unakaa tu kwa sofa tu una scroll scroll ma video za TikTok, una scroll scroll ma video za YouTube.
Kukua idle. Fanya aje? Si ndio? Kuja kufanya vitu simple. Watu wanasemanga, watu wengi wanasemanga oh, sina time, sina nini. Kwani ile time yenye unapatanga ya kwenda club inatokanga wapi?
Na hiyo time ya kuona series after series inapatia na
Hii na time ya kuona series inatokanga wapi? Gym ni kama eka 30 minutes.
hiyo time ya kuona unaona series hapo from saa 1 mpaka saa 8 za usiku. Hiyo time tuna spending kulala 8 hours. Tukifika daytime tunajitafutia 2 hours za kutrain. Unaona hapo umejiweka busy. Badala ya kwenda kuongea ongea wenzako, kwenda oh, mtu fulani amefanya hivi, mtu fulani amefanya hivi, inabidi tujiweke kwa gym pale. Na ule jamaa unamwona mwenye ana train hata kama ni kifua yake pale, haongei na mtu.
Haongei na mtu.
Ako simple tu, ameweka rep zake sasa pale, anasema tu hii set nikimaliza naenda hii. So huyo jamaa amejiweka busy. So kuna utofauti sana. So mtu akiona in another side anajudge. Anajudge ambapo haifai kujudge.
Haifai.
Wewe ukienda kwa nyumba sasa hivi unaenda kuweka series yako. Mimi nikienda kwa nyumba sasa hivi naenda kujitafutia 8 hours za kulala na venye nitakula vizuri, unaona? So tuko tofauti.
Tuko tofauti sana sana.
Tuko na target tofauti. Ili tuje tushinde hapa hata kama ni 2 hours tukipiga piga chuma fulani chuma, kama ni bag Kuliko kujiachilia tu hivyo unafanya vitu vingine ambazo havikusaidii.
Chuma, Kujiachilia tu hivyo, unasema ah, wacha nichukue kama 30 minutes niingie YouTube ama TikTok.
Na una scroll tu.
Na wenye unaangalia hata wao kuna kitu wanafanya inafanya Sasa hiyo inakuanga ni kama
Ni career yao, ni career yao. Labda ni mtu unaona, labda ni mtu unaangalia online ana act.
Ana
Labda ni Diamond unamwangalia online anafanya music. Labda ni mtu anafanya podcast, ile ni career yake.
Hiyo ni career yake.
So yule jamaa anakuinspire, lakini hutaki kufanya action venye anataka kufanya. Unaona?
Basi ndio hiyo sasa, hiyo ndio nilikuwa nataka kusema.
Umekaa tu kwa sofa tu, anakuinspire, lakini hutaki kufanya venye anafanya.
Unamwangalia tu hivi. Kenye yeye anafanya.
Wale watu unajaji hapo nje ndio wanafanya according. So siku ingine utakuja kuona kwa TV unaanza kusema, ah, huyu jamaa namjua bwana, alikuwa anapenda tu kutrain tu.
Si alikuwa hapa tu TikTok.
Huyu jamaa alikuwa ana train tu. Unaona? So you go with action.
Wewe ulikuwa wapi akitrain? Wewe tu unaonanga mtu anaenda akinini pole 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 pole, anaenda akifanya pole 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 pole.
You go with action. Ni unaona career ni ngumu sana. Career ni ngumu sana.
Ni ngumu, ngumu sana.
Ukiona mtu kama footballer sasa, footballer anashinda pale ana train tu corner, ana train tu penalty. One hour ana train penalty. Ule jamaa sio anaonekana fala. Anarudi pale anaweka penalty tena, ana train anapiga. Anaenda anachukua bola anaweka pale. Ana train one hour ana train penalty. Akitoka hapo kwa penalty ana train dribbling. Unaona sasa yeye ana train career yake. Ana spend kama 3 hours akitrain career yake. Lakini yule jamaa umeingia kwa mtandao tu kumwangalia. Umeangalia Cristiano Ronaldo venye ana train. So hapo kuna mtu anajiumiza. Kuna mtu anajiumiza akigain na kuna mtu anajiumiza akiwatch.
Akiwatch. Unajua bado hapa hakuna kitu na gain.
Juu future uta regret.
Utasemanga huyu si nilikuwa naona tu akifanya kitu. Ni kama tu mtu same case venye unasema unafanya taekwondo. Unaweza shinda ukipractice side kick, side kick, side kick, side kick, side kick, side kick.
Teke moja. Na unaonekana fala tu.
Na unaonekana tu yeye ni mjinga tu.
Ni kama Bruce Lee na Jackie Chan. Jackie Chan alikuwa interview fulani hapo majuu. Akasema alikuwa anaendanga gym fulani, alafu hiyo gym ilikuwa ni kioo. Unaona watu kenye wanafanya ndani. Sasa Jackie Chan akikuja asubuhi anafanya ha, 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 ha. So watu wanapita pita hapo wanaenda kazini wanasema huyu jamaa ni mad huyu.
Huyu jamaa amechizi.
Akili ana ama amechizi kidogo. So wanamuona wewe wewe. So ile time unajua alipoenda USA watu walikuwa wanashindwa jamaa anafanya nini? Kila siku ha, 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 ha. Na ana spend time akifanya fanya hiyo kitu for almost 2 hours. So jamaa anasimama hapo kwa nje anamwangalia, anaona huyu jamaa amechizika. Ile time walipomwona kwa screen ndo akajua, ai, huyu jamaa alikuwa na kumbe alikuwa na learn kitu fulani.
Yenyewe kuna kitu alikuwa anafanya.
So ile time unaitrain hiyo kitu unaonekana kama chizi.
Kama chizi kabisa.
Na kitu ya maana ni ukubali kuonekana kama chizi ukifanya kitu, uonekane kama chizi.
Kabisa.
Maanake hiyo kitu kuna venye una benefit mahali.
Watu watasema ni obsession.
Juu ulionanga hiyo competition tulienda pale.
Ile ya huko Eastleigh,
Kama ulikuwa unaweka excuse hapa kwa gym, ulikuwa unaweka excuse hapa kwa gym, ungeenda uwin hiyo hizo my friend.
Unge hapana, hakuna.
Si ungekuwa ungekaa tu unaangalia tu.
Ungekaa tu hivi tu unaiangalia unasema wa, ningekuwa kama Jackson, ningekuwa kama Gachau. Ah, sasa ningekuwa mbali. Sasa unaona? Sasa ningekuwa mbali.
Lakini wewe ulienda pale kwa prove wrong.
Wa unaenda unajiaminia tu venye huko. Una train kwa local gym.
Hiyo chuma una training hapo, unajiamini hapo, lightweight, lightweight. Wacha nene ni train hapo mbele ya watu.
Acha niende nipigie nduru hapo.
Ufail mbele ya watu. Unajua kitu moja watu wajui, kufail mbele ya watu ile ndio kugain.
Ndio kugain sasa.
Ile embarrassment umepiga push up zako zikakulemea.
Hiyo ndio kugain. Unaona hiyo siku hata huwezi ukalala. Unakuanga zile za wa. Yaani ni mimi nimeanguka mbele ya watu wote. Ah, lazima nitarudi hiyo stage tena. Yaani inaenda ikiku motivate. Next time ikikuja unapata maybe kama ulikuwa wa last unakuja hapo katikati.
Motivate.
Ndio kidogo unaenda ukienda hivyo juu mpaka ile siku unakuja wa kwanza.
Alafu kuna kitu una learn, unajuanga tu zile push up zenye zinapigwa hapo si push up zenye zinaenda. Unajua mimi nilikuwa na jamaa wangu pale, huyo jamaa hapo ndo anawakilishaga sana kwa mapush up.
Kwa push ups.
Kwa mapush up wao ndo anapiga, lakini si aliketi chini.
Aliketi chini. Ama naye aliketi chini.
Unatokanga penye unatoka ukijiamini kwamba hapa mimi ni mnoma.
Hapa wewe ni mnoma.
Ni kama venye ulikuwa unafanya athletics primary. Ayo unasemanga hii shule yangu mimi ndo mnoma 100 meters.
Ah, mimi ndio mnoma, unasema ai.
Mimi nakimbiaga hakuna mtu anani.
Hakuna mtu anaweza akanitoa.
Lakini ukienda huko district, ukienda province, unaona jamaa amekuacha.
Watu utokee nje. Unaona, jamaa Ameshachomoka tu vua. Na hujui amechomoka aje.
Na anaangalia time.
Unashangaa kwani mimi nini nilifanyanga?
Akishakupita anaangalia time, unajua alikupita na ngapi?
Na ndio maana mimi huambia watu, once umeingia kwa gym, usijiona wewe ndio the best. Hakuna mwenye hata hawa kina Gachau hao sio the best. Hata hao Mr.
Sio the best.
Olympia sio the best.
Si ndio nilikuwa nakwambia kulikuwa na jamaa pale alikuwa yeye ndo anainuanga Nairobi mzima, yeye ndo anainuanga 350 kgs.
Uliona kuna Muislamu hapo alikuja na tusilipa.
Nairobi mzima. Msomali huyo.
Akaitoa tu vua Bison.
Akaitoa.
Alikuja Bison.
Akakuja jamaa mwingine hapo alikuwa anaonekana ovyo ovyo, lakini akaitoa.
Akaitoa. Kwanza jamaa alitoa bila strap.
Alihesabu kwa jamaa wenye anaitoa akasema, ah, kumbe kuna watu huku. So ndio unaambiwa, sio anasema kwangu anakutananga na paguzi.
Usiwahi sema ati Mimi siwezi sema ati mimi ndio the best, mimi sio the best.
Ndio the best.
Hapana, mimi na workout kukuwa na the best au the best wenye wako wenye wanakuja.
Ukienda ukijiprove pale ndio utajua wewe ni
Kuna watu upcoming, kuna watu imaanishi ati hawa na wanajiamini.
na wanajiamini.
Haimaanishi ati kama sasa hivi venye akina Gachau wako ati wataishi hivyo. Hapana. Kuna watu wanaenda wakikuja. Sisi tukikuja bado kuna wengine watakuja.
If you relax you rest, you rust. If you relax you rust. Ukirelax tu kidogo tu hivi una rust.
Kama akina unaona venye akina Roni walikuwa. Roni wali retire. Sasa kuna wengine akina Samson. Venye Roni walikuwa si kulikuwa na akina Arnold. Arnold akaretire. Si kulikuwa na akina Tom Platz akaretire. Kuna akina yani inaenda ikikuja ikienda ikikuja.
Same applies to boxing, same applies to kulikuwa na kina Mayweather, Mayweather akaretire.
Same applies to boxing. Kulikuwa na kina Mayweather. Sasa naona kuna kina Ryan Garcia, kuna kina sasa sisi
So iko preferred hivyo.
Sasa sisi shida ni hiyo masaa ya kublend. Ukiambia mtu hapa kwa local gym unafaa kuja blend mandizi.
Alafu
Yeye atakwambia hiyo masaa unatoa wapi? Na sasa una blend na nini?
Ni expensive.
Ukipiga hiyo ni expensive. Sasa the better way ni kuikula hivyo. Uzuri hatujaona side effect ukiikula hivyo. Unajua sasa wenye wanasema hivyo wako na pesa.
Unatumia what you have.
Unajua watu wanasema hivyo hao wako na pesa. Sisi hatuna.
Na una blend na meno.
Sisi tuna blend na si bora imesiagwa. Bora tu imesiagwa na imeenda kwenye inafaa.
So unajua mimi umeniliftisha heavy. Mimi sitaki kulift heavy.
Leo niliamua kama nikupiga session wacha tupige session venye inafaa.
Umenilifti alafu wewe ulikuwa unaruka ruka.
Unajua sasa mimi
Umetoka 20 sijui ukaruka ukafika 50. Kidogo kidogo unanipigisha 70.
Sasa mimi wacha nikuelezee program yangu venye nakuanga. Mimi nakuanga na warm up set na working set. Sasa warm up set naekanga ile weight yenye nitaenda rep kama 20 peke yangu.
Aha.
20 peke yake.
Aha.
Alafu working set zikuwa set mbili, alafu moja ya mwisho ni to failure. Na to failure ni ile yenye unaekanga weight yenye unajua hauwezi enda peke yako. Unaona ile wakati nilikuwa nainua mpaka inakataa na inakataa kabisa. Hiyo. So set ya kwanza naekanga tuseme kama ni hapa chest naeka 30 kg. Nikishaweka 30 kg na shift mpaka maybe 60.
Six.
60 hiyo najua naweza enda 16 ama 15, sana sana 15 reps. Zangu 10, 5 za kusaidiwa. Lakini ile yenye unanisaidia ile unanisaidia kwa kidole kakia hapo kwa bar. So kakiwe hivi mpaka ile wakati nitasikia hiyo stretch. Alafu ya mwisho ndio naruka mpaka 100. Hiyo ndio inakuanga set ya mwisho yenye inakuanga to failure. Either to failure ni iangukia kwa shingo ama ile mpaka
Unajua umenifanya mpaka nikainua 100. Mimi mwisho nafikanga 80.
sasa Sasa unaona inakuanga ni unajichallenge.
80. Nimeona nimepiga 90. 90 napiganga ile ya kusaidiwa.
Eh.
Sawa. Come on, try.
Hiyo ni mzito kuliko nyingine.
Hizo ziko sawa. Ni kama hii. Sawa. Hiyo ni 7, hiyo ni 10 10. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Yeah, come on. Oh yeah. Nice.
Sasa umenifanya mpaka nikafika 100. So it means hiki nikipiga tu straight
Sasa tunaona. Unafika mpaka 110 120.
naanza kushindana na wewe.
Unafika 110 120. Ni venye sijaanza kuwekea hapo.
Though mi siko kwa career yako, lakini mi naona nikiendana na wewe tu mwezi mmoja naanza kuadapt tu kwa career yako.
Si ndio? Unaanza kuadapt tu mdogo mdogo. Sasa
Ni ile mi nataka kujichallenge tu.
Unajua wewe mwenyewe ndio ulisema unafaa kuna video zako zenye ulisema unafaa unajichallenge.
Lifting heavy.
Na ndio hiyo.
Ah, unajua mimi najichallenge kitofauti.
Sasa ndio sasa ukisema kitofauti mpaka kwa gym.
Tuseme kikicks, tuseme kikicks nikienda kwa martial art najichallenge ki kicks zenye sijaipiga. So hapa nimekuja another field. Nimekuja another field.
Sasa ndio nasema sasa tukifika sasa kwa hii field nyingine, hata mimi nikikuja huko bado itabidi nijichallenge, hata kama najua nitaanguka, ni bora tu nimejichallenge. The same case na venye huku umekuwa. Unaona kama weight ingekuangukia, bado ungesema ulikuwa umejichallenge ukang'ang'ana hata kama umepiga moja.
Lakini ona shoulder hiyo yenye tumepiga flies. Flies mimi nalilemeanga mbaya sana.
Unaona leo umeweza.
Lakini nimeona nimepiga piga, nimechallenge challenge kidogo. Means nikipiga wiki mbili tatu hivi nitakuwa mtu tofauti sana.
Utakuwa mtu tofauti sana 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 sana.
Nitakuwa mtu tofauti sana.
But as long as wewe hauogopi weight. Useme ati oh, mimi siwezi.
Unaogopa weight kwani ni mwanamke?
Sasa unaona? Hakuna inataka wewe unafaa ati unakuja unaangalia chuma hivi.
Hatunaogopa weight.
Unaanza kusema ati ai, mimi siwezi. Hapana.
Huwezi aje.
Mimi nilikuwa napiga chest bila spotter. Weight inaniangukia na narudi tu hapo bado. Hiyo ndio inaitangwa kufika to failure peke yako.
Na nikuulize kitu moja. Ushaifika mahali weight ikakwama? Weight imekwama.
Mi nilifika, kuna siku nilikuwanga hapa peke yangu. Haya, nikafika hiyo yenye nimekwambia ni to failure, na sikuwa na spotter na hakukuwa na mtu. Uzuri mimi nikifunga weight, naambianga mtu kama unajua kwa peke yako chest, usifunga weight.
Saifunga.
Sasa mimi nilienda kupiga rep ya mwisho, ikakataa na ikakataa kabisa. Ikakwamia hapa kwa kifua, asingeweza kuirusha kwa tumbo juu nilikuwa na belt. Sasa kama ningeirusha kwa tumbo ingekwamia hapa kwa belt. Kitu nilifanya nilimwaga. Unaona, nilirusha hivi side nyingine zikamwagika. Sasa unaona kama ungekuwa umefunga weight na uko peke yako, hiyo nayo ingekuua.
Ingekule. Unajua mimi nishaiweka hapa kwa cubes. Nishaiweka kwa cubes sasa nikakwama sasa kujipandisha. Nikasema hapa kumbe ndo mtu ukufa.
Hiyo kama hujakauka tumbo bana, hiyo inakuua. Unajua sasa kuna watu wengine hawana hiyo nguvu ya kuirusha.
Ya tumbo.
Unaona? Sasa the best way mimi huambia mtu ukipiga chest, sana sana chest. Chest ukipiga peke yako, usaifunga weight. Na kama unajua hawezi hiyo weight, achana nayo.
Achana nayo.
Hiyo weight achana nayo kabisa kabisa. Juu haina haja ujiue hapo ukisemanga ati
So leo nimefurahi, nimejichallenge. Though mimi nimelala 1 hour. Unajua mimi nimeamka, nimeshinda kutupa internet. Nikalala 1 hour.
Ajua sasa wewe uko kwa studio.
Kuamka nilikuwa kwa studio. Nilikuwa na kuna kitu nilikuwa na edit. Nikalala tu hivi nikasema ikifika tu alarm tu hivi naamka. Ndio maana nimechelewa. So nimekuja mbio mbio. Lakini nimechallenge kidogo.
At least challenge unafaa unasema leo lazima nijaribu kitu fulani yenye najuanga siwezi.
Kesho siwezi.
Sasa unaona ungekuja ukisema ati mimi siwezi fika 100. Ungeshinda hapo kwa 30 30 30 30 30 na haikusaidii.
30 30. Lakini unajua umenichanganya na venye kurukaruka. Hiyo kurukaruka.
Mimi nini zangu zinakuanga hivyo.
Sasa tujaribu kesho, tujaribu twende tukiongeza tano tano. Unajua mimi nijifunza kuongeza tano tano hata kama nafika 80, hata kama nafika 80, lakini naongeza 10 10 10 10 10 10.
Unajua sasa Unajua sasa mimi naendanga na hii program. Nakumbuka hiyo niliambianga ya Gashau.
Unazionja onja, unazionja za kuonja.
Sasa mimi program yangu sasa kama kesho back nakuanga na superset. Sema kama napiga hii one arm row, napiga hiyo nikiruka kwa hiyo ingine. Sasa mimi naanzanga na warm up ya 27 kg. 27 alafu naruka mpaka 45. 45 kg naenda mpaka 80 kg. Na ni mkono mmoja ujue hivyo. The same time hakuna kupumzika ukitoka hapo mpaka kwa ile nini, kwa ile ya pull, cable pull hizo hakuna kupumzika.
So mimi naanzanga nikishinda, naona nikishinda, nikiongeza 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 nikiongeza, utapata nimeenda set kama saba. Na set saba kwa kubuild muscle mimi hainisaidii, unaona?
Haikusaidii.
So hiyo itakuwa ni kama najichokesha. So set inafaa kuwa kuna warm up set na working set. So working set, kama unajua utaenda hizo kuongeza kuongeza kuongeza, eka weight yenye unajua hautaongeza ufike to failure. Unaona, utaona ukiongeza ukiongeza ukiongeza, sasa hizo unaenda ukichokesha muscle.
Na mimi nimeona Na mimi nimeona ukiwa na training peke yako unajionanga wewe ni mnoma sana.
Yeah. Hapo na
Ukiwa na training peke yako
hapo nao unajua lazima utajichocha, utaona ai, nimeinua 50, Unaona nimeinua 50 kg.
unaonanga wewe ndio the best. Hii mtaa yote hii ya Cairo yote wewe ndio the best.
Lakini ukitokea ndio unajua sasa wewe
Ukitokea ukienda Eastleigh uende Umoja 3 hivi ukutane na wenzako, hata wewe uliinua.
kuna mtu anakufanya hivi wa maslipa.
Wewe uliinua na mkono mmoja ama
Mimi niliinua na mkono mmoja na bado kuna ile yenye tulipiga 4 reps pia.
4 reps. Hiyo ya mkono mmoja.
Ya mkono mmoja ndio niliinua. Wewe ulipata nikiwa nimeinua mkono mmoja. Sasa tulikuwa tunapiga 4 reps. Unaona ile mara ya kwanza yenye nani walisema watu wainue na mkono mmoja, watu wakashindwa bila straps. Nani nilikuwa akasema the best way tutafanya ni tuinue na mikono mbili 4 reps.
More reps.
Tuone nani ataenda reps mingi.
More reps, yes, ndio. Wewe uliinua ngapi?
Mimi niliinua 30 reps.
Watu walikuwa wanaogopa kumbe. Unajua mtu akiona kitu hivi anaiogopaga mwanzo.
By the way, mimi wacha nao nisikudanganye. Mimi hiyo kitu nilikuwa naogopa.
Alafu jamaa waliposhikashika hivyo wakaona imewashinda, hakuna mtu alijiamini tena.
Hakuna.
Lakini watu walipoenda kukula lunch wakarudi. Njaa labda ilikuwa ni njaa.
Mi by the way, kitu ya kwanza ni hiyo kitu mimi nilikuwa nimekataa. Juu unajua Friday nilikuwa nimepiga mguu. Mimi nayo sikukataa ati juu ya kupenda.
Au kidogo tu check. Yeah, ni